Amani babangu, mdogo wangu kabadilika sehemu za siri.
Amebadilika, zimekuwa nyekundu nyeusi.
Kawa nyoka babangu.
Amebadilika kwa nini?
Kuwa nyoka.
Nyoka mimi sasa, nyoka mimi najua kama kuna mabadiliko ya nyoka tena.
Kushtuka asubuhi ndo naamka naona sehemu za siri zimebadilika, zimekuwa kama kinyoka hivi.
Pole mdogo wangu, pole.
Hata sielewi.
Ni kutatua tatizo. Mimi nimetengeneza dawa nilionayo ni ya kutengeneza, lakini kutengua sijui.
Kwa maana hiyo dawa uliipata kwa mganga ama ni dawa ambayo umetengeneza mwenyewe?
Hii dawa nimeipata kwa mganga wangu, lakini nimeitengeneza mwenyewe kwa maelekezo ya mganga, kwa sababu huyu mtoto nimemkataza, nimemuonya kwa mdomo, hataki kusikia. Nimeamua nifanye hivyo sasa, kwa maana sijui kutengua, atafute mganga akamtengue au aende akaombewe.
Naam, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tupo pamoja na Amosi ambaye amepitia changamoto kubwa sana, hasa kama wewe ulikuwa mfuatiliaji, umeshuhudia namna ambavyo alihangaika na matatizo ambayo alimkuta kwa kupatwa na nyoka sehemu za siri. Sasa leo tumeona tukae naye baada ya kufanyiwa matibabu ili tuweze kujua mengi ambayo yameendelea tokea siku ile mpaka kufikia hivi sasa. Bana Amosi, inakuwaje kwanza?
Poa tu.
Kwanza nashukuru sana kwa kutupigia nafasi yako hii ya kuweza kuzungumza tena na wewe. Mara ya mwisho tulikutana katika matibabu ambayo Darwesh aliweza kukutibu na mpaka sasa hivi bado sijajua hali inaendeleaje, na ndio maana tumeweza kuwasili hapa kwenu ili kuweza kukuuliza maswali mbalimbali. Vipi hali yako kwa sasa?
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu, hali inaendelea vizuri. Tangia nianze kupata matibabu naona kama hali yangu imerudi, ila bado kiafya sijarudi vizuri, ila hali yangu imerudi kama kawaida, kama nilivyokuwa zamani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nyoka ambaye alikuwepo pale sasa hivi hayupo.
Sasa hivi hayupo, nashukuru Mungu kwa kunijalia, hayupo.
Mara mwisho kukutana na daktari nilikuwa siku ile ambapo tuliachana au ni ilikuwaje? Ulikuwa unaelekea kwake au ilikuwaje?
Amna, alikuwa anaendelea kunitibu, namfuata, saa zingine ananifuata mimi, ananipa matibabu.
Kwa hiyo sasa hivi umefanikiwa kurudi katika hali yako.
Kwa sasa hivi nimefanikiwa kurudi kwenye hali yangu ya zamani, ila bado naendelea na dozi.
Unajua hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu hapo.
Sana.
Sasa vipi mawasiliano na yule mzee, ulishawasiliana naye kumjulisha kwamba umerudi kwenye hali yako au imekuwaje kwaje?
Hapana, sijawahi na sitaki kumsikia kabisa yule mzee, sitaki kumsikia na sijawahi kumuuliza tena.
Kwa hiyo hajui kama upo kwenye hali yako sasa hivi.
Hajui, hajui.
Na wewe unamchukuliaje sasa kwa sasa, ni kwamba umemsamehe alichokufanyia au ilikuwa unamchukuliaje kwa sasa hivi?
Mimi namwachia Mungu, maana mimi sina uwezo wa kuhukumu, Mungu ndo atamhukumu. Maana mimi nilikuwa sio kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri, sio kwamba nilikuwa nataka nimchezee mtoto wake. Hapana, nilikuwa na malengo naye. Ila yeye ndo kaamua kunifanyia hivi, naamini Mungu atanilipia.
Bado mahusiano na Eliza mpo bado kwenye mahusiano au imekuwaje sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapana, siwezi nikawa naye, maana yeye mwenyewe msaada hakuonesha. Hakuwa serious. Tatizo.
Kwa hiyo tokea siku ile bado hamjawasiliana tena
Sijawasiliana naye tena.
na hutaki kabisa kuwa naye kwenye mahusiano?
Sitaki.
Hiyo staki ninatokana na kumwogopa mzee wake au ni wewe mwenyewe umeamua kwamba kutoa moyo wako kwake?
Sio kwamba kumwogopa mzee wake, hapana. Yeye hakuonesha ushirikiano. Ni kama unavyoona dadangu ndo kahangaika na mimi hadi sasa. Sijaona yeye msaada wowote kuja kunisaidia, hapana. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Siwezi.
Tumewasili hapa, nimesikia hapo umemtaja na dada yako, ndo nimekumbuka, maana naona dada yako hapa simuoni. Sasa labda ungetuambia labda dada yako kwa sasa hivi yupo wapi?
Kwa sasa hivi dadangu yupo katika mishemishe kama unavyojua, yeye ndo alikuwa kama baba, mama, sababu wazazi wetu wapo mbali, wapo mkoa, maisha yetu wenyewe ndo kama unavyoona ni magumu. Kwa sasa hivi yupo anahangaika hangaika, hayupo hapa. Yupo tuseme kazini yani. Hivyo anahangaika.
Unajua pole sana kwa sababu umepitia changamoto nyingi sana, hasa tukiangalia tulikuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, na unasema kabisa sasa hivi umerudi katika hali yako.
Na yule mzee umesema hujamjulisha chochote ambacho kinaendelea, kwa hiyo yeye pia anakuwa hajui ambacho kinaendelea. Sasa kwa mzee, unajua watu wengine wanakuwa na moyo wa kisasi au inakuwa na wanabifu. Wewe sasa kwako imekuwaje kwamba unaamua uachane naye kabisa au una malengo ya kutaka kulipiza chochote kitu kwake?
Mi naamini Mungu atanilipia. Kwa mimi sijapewa mamlaka ya kuhukumu, ila Mungu mwenyewe atamhukumu navyojua. Mungu atanilipia. Atanilipia kabisa. Mi sihitaji tena msaada wake ule mzee, wala siwezi tena nikamsemesha kitu chochote. Naamini Mungu atanilipia mwenyewe.
Pole sana kwa sababu mmeteseka sana. Iliwa affect vipi kwenye maisha yenu? Yani iliwaathiri vipi kwenye changamoto ya maisha yenu? Maanake ulituambia unaishi na dada yako alafu mlikuwa mnahangaika na matatizo na nahisi ndani ya wiki moja na nusu kama sijakosea.
Imetuathiri pakubwa sana, kama kwenye kipato cha pesa ni kidogo, ila tumehangaika, dada akahangaika kukopa huku na kule, hivyo kunisaidia mi maisha yangu. Ndio hivyo sasa hivi tumebaki kama na madeni, ndo anahangaika hivyo yani.
Unajua watu wengi wanatamani sasa kukufahamu Amos kwa sababu walikuwa wanakufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Amos, wewe unajishughulisha na ishu gani labda ili watu wakufahamu vizuri?
Mi nipo tu najishughulisha na yani vibarua vidogo vidogo tu, vibarua vidogo vidogo kama vya ujenzi ujenzi nini hivyo.
Unajua kuna watu ambao wameguswa na jambo lako, hasa ukiangalia umepitia changamoto nyingi, labda ikatokea mtu ambaye anahitaji labda kukusaidia kwa chochote, labda akatazama na akaona kwamba Amos kapitia shida sana, hasa tukiangalia yule mzee alivyokuhangaisha sana kwa changamoto ambazo wewe mwenyewe unaona kwamba alikuonea, labda wewe unahisi labda mtu anaweza kukusaidia kivipi, kwa kukupatia mishe ya kufanya au kukupatia nini?
Hata akinipatia mishe itakuwa kanisaidia vizuri. Chochote atachoona mi kwangu kinanifaa, Mungu atambariki, maana na mimi kitanifaa pia. Kama ni mishe, chochote atachoguswa nacho. Naamini.
Lakini sasa hivi hali yenu ya maisha inaendelea vizuri?
Hivyo hivyo tunashukuru Mungu, tunaamka, tunatembea na uzima upo. Ni jambo la kumshukuru Mungu, endapo kipato bado ndo hivyo tumeyumba, ndo kama hivyo tunajitahidi tahidi tu.
Wazazi wenu wa mkoani mmewajulisha kwamba sasa hivi hali yenu inaendelea vizuri?
Tuisha hapa taarifa, naendelea vizuri. Nao ni jambo naloshukuru Mungu, naendelea vizuri mpaka sasa.
Naam, kama wewe ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, basi nadhani unamfahamu Amos na changamoto ambazo kapitia. Basi kama labda unaweza ukaguswa kwa chochote, labda kwa jinsi ambavyo amehangaika na kuweza kupitia changamoto nyingi, hasa ukiangalia kwa muda mrefu, ndani ya wiki moja na nusu walikuwa wajishughulishi na mishe yoyote ile, wanahangaikia tatizo lao, na ukiangalia pia daktari ambaye amewatibia kuna gharama ambazo wamehangaika kuzipata mpaka kuweza kumlipa. Sasa ukiangalia wameongelea hapa kwamba wamekopa huku na kule, unaweza ukajaribu kumsaidia kwa chochote kama itakuwa umeguswa na jambo ambalo Amos amepitia. Mimi nipende tu kukwambia ndugu mtazamaji, usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mengi mengi sana hapa katika chaneli yako pendwa ya Eko TV. Asante sana.